Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi.
Mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Katiba na Sheria, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Jenista Joakimu Mhagama naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Jenista Joakimu Mhagama naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa afya, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mmeapa viapo viwili hapa, wengine pale nyuma kimoja cha maadili, lakini mbele mliapa maadili na kiapo kwa miungu yenu mnayoiamini au kwa dini zenu mnazoziamini. Mwende mkaishi na viapo hivyo, lakini pia mkafuate maadili ya kikazi yanayotakiwa.
Viapo ambavyo mmekula hapa mbele yetu na mbele ya Watanzania kupitia vyombo vya habari ni vizito sana. Ninawasihi sana mkaviishi katika nafasi zenu ambazo mmeteuliwa. Lakini matumaini ya Mheshimiwa Rais aliyowapa dhamana hiyo na Watanzania ni kwamba watapata huduma bora katika nafasi zenu mbalimbali. La sivyo watabaini tu kwamba tunapwaya katika nafasi zetu. Kwa kila mmoja aende akafanye kazi kwa bidii, mkashirikiane na viongozi wengine ambao mtawakuta katika nafasi zenu.
Mheshimiwa Rais, mimi kwanza niwapongeze watu wote waliowateua kwa kuwa na imani nao, na tunaamini mlioteuliwa mtarudisha imani hii kwa kiongozi wetu mkuu wa taifa letu, Mheshimiwa Rais wetu, na kuweza kuwajibika kwake na kwa taifa kwa ujumla. Dhamana mlizopewa ni kubwa, zinahitaji confidence, integrity na discipline. Vitu hivi vitatu mkiwa navyo, basi mtafanya kazi vizuri. Kuna mawaziri mliondoka, mmerudi, karibuni bungeni. Tutakutana bungeni kwenye kujenga taifa letu kwa pamoja.